Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza. Kipindi chetu ni Riziki Yetu ya Kila Siku, na wiki hii ninakuzungumzisha sana kuhusu mbegu. Siku ya kwanza nilikuzungumzisha jinsi ambavyo Mungu amechagua, wamekupa maamuzi ya kuchagua kuwa mzalishaji au kuwa mlaji kupitia miche yenye mbegu na mti ambao una matunda na matunda yenye mbegu. Siku ya pili jana nikakusemesha kuhusiana na jinsi ambavyo mbegu ndio ambayo itakuongeza na jinsi ambavyo unaweza kuitambua au ni muhimu kutofautisha kati ya mbegu na mkate, kati ya mbegu maana yake uzalishaji na mkate ambao ni ulaji. Leo nataka nikuonyeshe mambo matano ambayo Mungu anayaachilia akikupa mbegu. Mungu akikusemesha kwamba amekupa mbegu, kuna mambo matano ambayo yanaachiliwa, mambo matano ambayo yanaachiliwa. Zekaria sura ya 8 mstari wa 12. Zekaria sura ya 8 mstari wa 12. Zekaria sura ya 8 mstari wa 12. Biblia ina maandiko ambayo yanasema namna hii: kwa maana itakuwako mbegu ya amani, kwa maana itakuwako mbegu ya amani, mzabibu utatoa matunda yake, nayo ardhi itatoa mazao yake, na hizo mbingu zitatoa umande wake, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Kumbuka, katika kila baraka ambayo Mungu amekupa ni twofold, ina mambo mawili. Imebeba riziki yako ambayo imebeba mambo mawili. Mungu anaposema tupe leo riziki yetu ya kila siku, riziki imebeba mambo mawili. Imebeba mkate ambao ni chakula na imebeba mbegu ambayo ni sehemu yako ya kukuendeleza ya kimaendeleo. Jifunze kutofautisha kama jana tulivyosema. Sasa angalia, kwa nini ni muhimu kutofautisha mbegu? Kwa sababu Mungu akikupa mbegu, kuna mambo matano Zakaria nabii anatuambia yanakuwa yameachiliwa na hiyo mbegu. Mstari wa 12 sura 8 Zakaria, haya mambo matano yenyewe anasema, jambo la kwanza, amani inakuwepo. Anasema kwa maana itakuwa mbegu ya amani. Kumbuka jana nilikwambia moja ishara ya kujua ya kwamba hicho kilichofungamanishwa na riziki yako ni mbegu, ni amani ya Kristo. Na hapa ndicho anachotuambia, mbegu itakuja na amani. Kipimo kikubwa ni amani ya Kristo ambayo anaiweka ndani yako ya kwamba hii ni mbegu. Mbegu inakuja na amani. Mbegu inakuja na amani. Kama ni familia, mkijadili ya kwamba tuwekeze hii kiasi, kitakuja na amani, hakitaleta ugomvi. Na sisemi kwamba ugomvi ukiwepo hicho sio mbegu, kwa sababu wakati mwingine adui anapanda ugomvi ili msipande kama mbegu. Lakini amani ni moja ya kitu ambacho kimefungamanishwa na mbegu. Jambo la pili, mzabibu utatoa matunda yake. Mungu akikupa mbegu, moja ya amri ambayo hiyo mbegu imepewa ni kukuzalia. Hiyo amri, hiyo mbegu lazima izae. Anasema mzabibu utatoa matunda yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna mbegu ambayo imekuja na imeamuliwa kwa amani. Kwa hiyo mzabibu sharti utoe matunda. Kama hiyo kazi yako ni mbegu, lazima uone faida kazini. Kama biashara hiyo ni mbegu, lazima uone faida kwenye hiyo biashara. Lazima ikuzalie. Ukiona unapata hasara repetitively, rudi nyuma na tafakari kama unatumia mbegu ambayo ni sahihi au unakula mkate, unakula chakula chako cha kila siku. Ukiona unawekeza familia yako inanung'unika, inawezekana unawekeza chakula, sehemu yao ya chakula wewe unaiweka kama mbegu. Kwa hiyo hakikisha hayo manung'uniko hayapo, kwa sababu yanaweza kafunga kufanikiwa kwako hiyo mbegu kukuzalia. Jambo la tatu anasema nayo ardhi itatoa mazao yake. Mbegu inakuja na baraka, mbegu inakuja na nguvu ya kuondoa laana ya ardhi. Kama ardhi imelaaniwa isikuzalie, Biblia inasema Mungu akikupa mbegu, hiyo mbegu ukiweka kwenye ardhi ina nguvu zaidi ya hiyo laana ya ardhi. Kumbuka kuna laana za aina mbili. Kuna laana ambayo iko kwenye ardhi na inamzuia mtu asifanikiwe, na kuna laana ambayo iko kwa mtu inazuia ardhi isimfanikishe. Ile ya kwanza ni kama ile laana ambayo alikuwa nayo Adamu, na ile ya pili ni kama ile ya Kaini. Kaini laana ilikaa ndani yake na ardhi ikaambiwa isimfanikishe kokote atakakoenda, ardhi haitamfanikisha. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unajua mbegu Kwenye kile Mungu anachokuletea kama riziki yako ya kila siku, sababu mbegu imebeba nguvu ya kuitisha ardhi ikupe mazao yake hata kama ina laana. Jambo la nne ambalo naliona anasema, na hizo mbingu zitatoa umande wake. Mungu akikupa mbegu, majira yanatii ili kuifanikisha ile mbegu. Mbingu zitatoa umande wake. Ili mbegu ikue inahitaji mvua, ili mbegu ikue inahitaji maji. Na hapa Mungu anasema akikupa mbegu, mbingu zitatoa umande wake, mvua itainyeshea hiyo mbegu. Unakumbuka mstari wetu wa Isaya sura ya 55 ule mstari wa 10, Biblia inavyosema, anavyotoa mfano wa mbegu, kwamba amempa mbegu mwenye kupanda na mkate wa chakula, anasema ndivyo neno la Bwana lilivyo. Na kama mvua ishukiavyo ardhi, neno la Bwana lazima litazaa, halitarudi kama lilivyo. Kwa hiyo unaona neno la Bwana ni mbegu. Kwenye maeneo mengi tunajifunza kwenye Biblia, na Mungu akiachilia mbegu anaachilia na mazingira, hali ya hewa, mazingira atakayofanya mbegu ifanikiwe. Na hapa anasema mbingu itatoa umande wake, mbingu zitasupport, zitakuwa na mazingira ambayo ni conducive kwa hiyo mbegu kukuzalia. Kwa hiyo ukiona una mbegu, ujue Mungu alishaandaa mazingira kabla ya mbegu haijakuweko. Kwa hiyo usisite kuipanda hiyo mbegu. Jambo la mwisho anasema la tano, nami nitawarithisha mabaki ya watu hawa vitu hivi vyote. Mungu akikupa mbegu, anakusemesha kesho yako, anakusemesha urithi wa watoto wako na wajukuu wako. Biblia inasema mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe, kwa wajukuu. Hiyo ni mithali. Na Mungu akikupa mbegu, mbegu ndio imebeba nguvu ya kupeleka huo urithi kwa wana wa wanao, kwa wajukuu wako. Mungu akikusemesha na akikupa mbegu, na ukiweza kutofautisha kati ya mbegu na mkate, mbegu imebeba mambo matano. Mbegu imebeba amani ya Kristo ambayo inakuja nayo. Mbegu imebeba kukuzalia kwenye eneo ambayo unaipanda, kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni ajira. Mbegu imepewa nguvu ya kuondoa laana kwenye ardhi. Ardhi inapewa amri ya kukuzalia kokote uliko unakoiweka itazaa, kwa sababu ina hiyo amri, ina hiyo nguvu ambayo Mungu ameipa. Mbegu imepewa nguvu ya kuamlia mazingira mazuri ya kukufanya uzalishe. Mbingu zitaachilia umande, mbegu iweze kuzaa. Itanyeshewa tu mahali kokote uliko, mvua ya baraka itakuja, mazingira yatarekebishwa. Kama ni ofisini, Mungu ata streamline mazingira ya ofisini kwako, kwa sababu hiyo kazi yako umetambua ya kwamba ni mbegu na umejua ya kwamba unataka kuipanda na kuitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na Mungu ataifanya hiyo mbegu ikupe urithi. Hiyo mbegu ulionayo imebeba kesho yako, na ndivyo mbegu zilivyo. Kwa hiyo mbegu yoyote ambayo unayo imebeba kesho yako, imebeba kesho yako, imebeba urithi wako. Anasema nitakurithisha nchi kwenye Zakaria 8 sura ile ya 12. Mungu akubariki sana, endelea kuomba, endelea kupata hekima na maarifa ya Mungu ya kutofautisha kati ya mbegu na mkate, na wote tujue mbegu ambazo Mungu ametuwekea ndani yetu ili zilete mafanikio ya kiuchumi kwenye maisha yetu. Uwe na siku njema, siku yako ya leo ibarikiwe katika jina na damu ya Yesu Kristo. Tuonane kesho muda na saa kama hii. Amen.